Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa umbali huu ambaye amenileta. Ninaitwa Evangelist Sarah Peter. Ninasema asante kwa Mungu kwa umbali ambaye amenitoa. Haijawa rahisi wapendwa, katika maisha yangu. Nimelia sana, nimetengwa, nimeambiwa mambo mengi. Lakini kwa yote nilimsubiri Mungu, nikamwambia Mungu, haijalishi wanadamu wamesema nini katika maisha yangu, lakini wewe Mungu nasubiri ukaseme jambo. Hata wewe labda watu wamesema mambo mengi katika maisha yako, wakasema kwamba hauwezi, watu wengi wakakupea majina. Naweza kukuambia kwamba usikate tamaa kwa yote ambao watu wamesema. Zidi tu kumsubiri Mungu, zidi kumngoja Mungu, na Mungu atabaki kuwa Mungu. Labda umepoteza mali zako, wacha nikuambie Mungu bado yupo, atarejesha yote. Haijawa rahisi wapendwa, kufika mahali nimefika, lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alisimama na mimi hata kama nilibaki peke yangu. Mungu alisimama na mimi, alinipigania na nikamuona huyu Mungu akitenda mambo makuu katika maisha yangu. Labda unaweza kuwa umekata tamaa, labda umechoka katika maisha. Wacha nikuambie, Mungu wetu atakupanguza machozi yote na atavuta machozi yote, na siku moja utacheka. Maadui zako watashangaa, watasema, ah, kweli Mungu yupo. Kama Mungu wa ndugu fulani amemtoa mahali, kumbe huyu Mungu yupo, hata mimi atanitoa. Wacha nikufurahishe. Labda umepitia mengi mpaka watu wakasema haitawezekana, umechekwa. Mungu atakufurahisha, haijachelewa. Mungu anaweza chelewa, lakini hawezi kukosa kutenda. Zidi tu kujitia nguvu, usikate tamaa kwa kila hali, wacha Mungu awe Mungu. Na tena nazidi kukuombea kwamba Mungu akawe kifungu katika maisha yako. Kwa kila jambo ambao unataka kutenda maishani, wacha Mungu akaifungue, akawe kifunguu katika maisha yako. Usikate tamaa mpendwa. Usiseme ya kwamba heri nitoe uhai wangu. Mungu bado anakupenda na anakuwazia mema, na utawashangaza wengi na utafurahia, na siku moja utatoa ushuhuda vile mimi hapa ninatoa ushuhuda wangu. Wacha Mungu akawatie nguvu na akazidi kuwatenda mema. Asanteni sana, mbarikiwe, na kwa kila jambo ambalo mnatenda, wacha Mungu akawafungulie. Amen, amen, amen. Shalom.